62 mstari wa 8. Enyi watu mtumainini siku zote, ifunueni mioyo yenu mbele zake. Mungu ndiye kimbilio letu. Amina.
Bwana ni mwema wakati wote. Nikaribishe kwa ajili ya wimbo wa mkutano.
Iwe ndefu yeye hunipa wokovu, mawimbi yakinipiga, nguvu zake ndiyo nanga. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Nikiitwa hukumuni, rohoni nina amani, nikivikwa haki yake, sina hofu mbele zake. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama.
Basi tufumbe macho tuombe.
Asante Mungu wetu kwa kuwa umekuwa pamoja nasi toka tulivyoanza asubuhi kwenye vipindi vyetu. Tunazidi kukualika na kujikabidhi mikononi mwako, sisi pamoja na wakufunzi wanaoendelea kutufundisha. Uwajalie afya, utujalie afya nasi kambi zima, hata tutakapomaliza tukarudi tumebadilika, katika jina la Yesu. Amen.
Makambi mtaa wa Igoda 2025. Nitakwenda nikimtumaini Yesu. Mungu awabariki, lakini hatujafanya kama vile tulivyoelekezwa, lakini kwa wakati mwingine tunatakiwa tujitahidi. Asante. Wakati huu ni wakati wa utambulisho. Mimi kama mwenyekiti kwa muda huu naitwa Nazareth Mwano. Yule aliyehudumu kwa ajili ya fungu kuu anaitwa
Kumbukeni Kisava.
Tupo na mchungaji mkuu ambaye anaitwa Bomani. Huyu ndiyo mhudumu mkuu kwa siku ya leo na ataendelea kutuhudumia. Jamani, barikiweni sana. Karibuni kwaya.
Tunaye Yesu tu, Yesu ndiye mwamba wa wokovu, ni ngome yetu, hatutikisiki, tukiwemo safarini, yote chini ya kiisha, Mwokozi atatutosha, tukivikwa haki yake, hatuna hofu mbele zake. Tunaye Yesu tu, Yesu ndiye mwamba wa wokovu, ni ngome yetu, hatutikisiki, tukiwemo safarini, yote chini ya kiisha, Mwokozi atatutosha, tukivikwa haki yake, hatuna hofu mbele zake. Tunaye Yesu tu, Yesu ndiye mwamba wa wokovu, ni ngome yetu, hatutikisiki, tukiwemo safarini, yote chini ya kiisha, Mwokozi atatutosha, tukivikwa haki yake, hatuna hofu mbele zake. Kwa Mungu wokovu wangu mimi, na utukufu wake atuangazia, mwamba wa nguvu zangu ni Mungu, na kimbilio langu ni kwa Mungu. Kwa Mungu wokovu wangu mimi, na utukufu wake atuangazia, mwamba wa nguvu zangu ni Mungu, na kimbilio langu ni kwa Mungu.
Sana. Mungu ni mwema, tunaendelea vizuri na nakushukuru Pastor Peter Lutambi kwa somo zuri la mafundisho makuu, lakini pia kwa historia ya kuwa wewe ndio mwenyeji zaidi huku. Kwa hiyo yeye ndiye anayetuonyesha njia. Ukishuka hapo natokezea kwa Luka, ukishuka hapa umeliwa kekundu. Kwa hiyo ndio anatuonyesha njia kwa sasa. Unajua sisi na ngusa tu wa shamba kabisa. Wale kuku mgeni hakosi kamba mguuni, ndio mimi napita hapa. Na ngusa. Tukiachiwa tu, hasa mimi nilikuja usiku, mkiniacha tu hapa sasa nenda kwenu, itahitaji nitafute mwenyekiti wa kijiji ama balozi. Nianzie wapi? Nianzie wapi? Lakini basi tunamshukuru Mungu. Asante Pastor kwa madarasa hayo kwa mtaala mpya wa idara ya shule ya Sabato ambao ni muhimu na kuchukua karibia watu wote sasa, hata waliokuwa wamesahulika, wale wa miaka 13 mpaka 18 walisahulika. Nilihudhuria darasa siku moja, darasa hilo la 13 kwenda 18, wana vitu kama nilivyosema Pastor, wanaimba imba tu hapo, wanaimba imba, wanasoma neno, lesoni rahisi kabisa. Na hapa mlioko hapa ambao mna 30, mna 20, 13 kwenda 19 hapo, Na mpaka 30 hapo. Mungu awabariki sana. Na mimi nina darasa pastor nimeanzisha la kwangu. Haliko kwenye mfumo wa kanisa. Nisikilize sasa. Haliko kwenye mfumo wa darasa la Sabato. Ni darasa la vijana, la malezi ya vijana. Vijana mabachela wakomavu miaka 27 na kuendelea. Sifa mojawapo uwe hujaolewa wala kuoa. Lakini kama umezaa haina shida, umezaa kwa bahati mbaya, huna mume, unaruhusiwa kuingia. Na tunasoma kila kuanzia Jumapili, Jumatatu, Jumanne, Jumatano ni siku maalum ya maombi na usiku tunasoma. Ndio maana wazee jana walikuwa wananiambia, mbona unasumbua mkutano hapa? Hata leo tuna saa 3 usiku tuna darasa hilo. Ni dakika 45 mpaka sasa hivi. Nimeshangaa hilo darasa limebarikiwa pastor. Unajua lilianzia wapi? Mungu ana taratibu zake. Hivi na hiyo na rekodi. Tubirini kwanza natoa. Tufumbe macho tuombe. Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, ninakuhitaji tena unitumie kwa muda huu. Roho wako Mtakatifu akazungumze nasi, ni katika jina lake Yesu, amina. Niombe msomaji mzuri ambaye atasoma lile fungu la 10, la 9 na la 10 la Yohana sura ya 5. Yohana sura ya 5.
Neno la Mungu linasema, Mara yule mtu akawa mzima.
Linasemaje? Yule mtu akawa mzima.
Akajitwika godoro lake.
Akabeka godoro lake.
Akaenda.
Akaenda.
Nayo ilikuwa ni Sabato.
Nayo ilikuwa ni Sabato. Subiri kidogo. Mgogoro ukaanzia hapo, amejitwika godoro siku ya Sabato. Mafarisayo, hivi Mafarisayo ni wakina nani? Mafarisayo ni hawa tu, walikuwa ni hawa Waebrania waliotoka, ni uzao ule ule wa Ibrahimu, lakini baada ya kwenda utumwani miaka 70, walipoanza baada ya Waebrania kupelekwa utumwani miaka 70, kwa sababu ya uasi wa sheria za Mungu kama adhabu ya uvunjaji wa sheria, walipoenda kule, walipoanza kurudi, walirudi magrupu kama mawili matatu, walirudi kwa awamu. Awamu ya kwanza iliporudi ikarudi na awamu ya pili ikarudi na Ezra, na awamu ya tatu ilirudi na Nehemia. Walipoanza kurudi, na ndipo wakawa wakajitengenezea sheria zao. Anasema mwandishi mmoja, sheria za midomo, wakidai wako kwenye sheria, wakatengeneza masheria mengi nje ya amri 10 za Mungu. Unajua kuna watu wanaweka masheria mengi mengi ndani ya kanisa. Wanasema kwa mfano wanakuwa ndio wanaongoza kwa sheria. Ukichelewa uzunguke kanisa mara 5. Wabibi wanasusuma tu. Mara 5 azunguke kanisa maana amechelewa. Unyoe nywele nchi moja. Uvae gauni la kufunika viatu. Si ndivyo? Huko nafikiri kwaya hazipo. Masharti hayapo. Halafu usome kesha mara 3 kwa siku. Na ushike amri 10 za Mungu. Sasa halafu na bahati mbaya zaidi vimalimu vya kwaya vyenyewe hata sare havivaagi sana. Vinabaki baki tu hivi, vimekaa kaa hapo tu hivi, kutesa tu waimba kwaya. Basi kwa hiyo Mafarisayo, Wayahudi hawa walikuwa na sheria nyingi zao. Ndipo walipoona Yesu ametenda muujiza kwa huyu baba aliyekaa miaka 30 ameweka godoro kichwani, wanataka wakatishe matumaini. Ngoja nikwambie, sheria za kibinadamu zisikukatishe tamaa. Uwe na tumaini, maana aliyekuambia jitwike godoro haumjui, lakini ndiye huyo, ubebe godoro lako. Kisoma fungu la 10, umefika la 10?
Bado.
La 10 anasemaje?
La 10 linasema, kwa sababu hiyo Wayahudi wakamwambia yule aliyeponywa.
ndio, Wayahudi wakamfuata, watu wa dini wanaojua dini, Mafarisayo. Unajua hawa Mayahudi hawa Wana shida, na ndio hawa hawa ndio walienda kwa Yesu, wanamuuliza, Baba, habari ya ndoa inakuwaje? Yesu wanaambia, Mwalimu, tuambie habari ya ndoa vipi? Talaka ikweje hapa? Habari ya talaka kuachana. Wanasema Musa alituambia ili mke akileta shida apewe talaka. Tunasoma Torati ya Musa. Yesu naye akawaambia, Musa aliwaambia kwa sababu ya ugumu wa mioyo yenu. Na mimi nawatangazia watu wa Igoda na mlioko hapa ya kwamba ukishaingia kwenye ndoa hakuna muujiza wa kuachika. Mliokuwa na mpango wa kuachika usiku wa leo, ole wako. Ama zangu ama zako. Bwana asifiwe. Wewe mama, wewe baba, uwe na amani. Hizo zilikuwa ni sheria za Mafarisayo, kwa sababu ya ugumu wa mioyo wakatengeneza zingine ngumu kabisa. Mtu kubeba mzigo siku, na kama kuna watu walikuwa wa akili zao mbovu ni Mafarisayo. Maana hata wakiingia kanisani, amini sokoni, ukikuta Myahudi ananunua sokoni, watu wananena, wateja wengine ambao sio Wayahudi wanasimama, Mafarisayo wananunua kwanza, na wakinunua walikuwa na tabia moja mbovu, akinunua fungu la tangawizi moja akiweka hapa, anaenda kutawaza kwanza kufanya ibada.
Na kufanya kwenye.
Akienda kwenye fungu lingine la nyanya akichukua, anaenda kujitakasa. Kama ulienda sokoni ukakutana na Myahudi, utarudi usiku. Lakini kumbuka ni hao hao ambao walikuwa wananawa mpaka huku. Lakini hao hao, lakini Yesu akamwambia, ole wenu waandishi wa Mafarisayo mnaopamba makaburi, lakini ndani yake mko kuna nini? Mifupa na maozea ya mili ya wafu. Kijana mzee huyu, na hatujui aliugua lini, maana kama aliugua na miaka 10 ama 20 anatembea. Maana iliyotajwa hapa ni miaka ya ugonjwa, sio miaka ya umri. Ngoja nikwambie, unaweza Mungu akakutendea jambo jema, watu wakaanza kukushutumu. Hey, Freemason, baraka zote zimekutembelea ukaitwa Freemason. Sasa kama Freemason iko, na wewe uwe Freemason, maisha yaendelee. Na unajua kuna watu washazoea kuwa na maisha magumu. Kwa naongea na wazee hapa, niwaambia, yani mtu anaona sifa. Unajua kuna watu wanaona sifa, umasikini wao na matatizo yao ni sifa. Sio sifa rafiki yangu. Umasikini sio utakatifu. Anasema Mungu amemtendea muujiza, wakainuka wakasema. Basi Wayahudi wakamwambia yule aliyeponywa, ni Sabato, wala si halali wewe kuchukua godoro. Anasema Wayahudi inamaanisha viongozi wa kidini, hasa Mafarisayo. Kwao kubeba godoro ilikuwa ni hatari, ilikuwa ni kuhesabiwa kama kazi iliyokatazwa kwa Sabato, si kwa mujibu wa sheria ya Musa, bali kwa mujibu wa mapokeo yao yaliyoongozwa, mapokeo waliyoyapokea. Sheria ya Musa haikuzuia kutenda jambo jema siku ya Sabato. Fungu la 11.
11 anasema, akawajibu, yeye aliyenifanya kuwa mzima ndiye aliyeniambia, jitwike godoro lako uende.
Akamwambia, yeye yule aliyeniambia nyanyuka ndiye aliyeniambia jitwike godoro lako kufanyaje? Ngoja nikwambie, Yesu akikuponya anakupa na masharti, akikuokoa lazima akuweke huru. Vifungo vya kidini. Unajua kuna watu wamefungiwa na sheria za kidini. Matendo ya kidini hayatakuokoa. Kuna watu wanang'ang'ana na leso lakini hawana Roho Mtakatifu. Kuna watu wapo waaminifu kutoa zaka na sadaka, lakini wanatoa si kwa uaminifu. Nimesema uaminifu lakini si kwa uaminifu, eh? Maana Biblia inaposema kwamba leteni zaka kamili ghalani, anaposema kamili, ukizidisha hata shilingi 100 sio kamili, ukipunguza sio kamili. Nimeshawachanganya tayari. Mungu amesema leteni zaka namna gani? Kamili maana yake ni kwa kipimo Mungu alichofanya. Kama zaka yako ni shilingi 10,000, usije ukavuviwa kwamba ngoja nitoe 10,001.
Hiyo sio kamili. Kamili ni 10% iliyoagizwa, haiongezwi wala haipunguzwi. Mafarisayo walifika hapo. Tatizo la Mafarisayo, tatizo lilikuwa si kuvunja Sabato, bali kuvunja falsafa ya Mafarisayo ya Sabato. Walihesabu kwamba Sabato ilikuwa siku ya baraka na rehema, si ya minyororo ya sheria za wanadamu. Waliamua hivyo. Tia moyo, Yesu alimweka huru yule jamaa, hata wewe atakuweka huru. Chukua godoro lako. Umekaa mahala fulani muda mrefu, Bwana anakuhitaji ubebe mzigo wako umpelekee. Hujui ni nani. Utaona tusome fungu uone anavyosema. Fungu la 10 Ellen White anasema ya kwamba, anaeleza ya kwamba wakuu wa dini walikuwa vipofu, waliona kosa dogo kulingana na mapokeo yao, lakini walipuuza rehema kuu aliyodhihirisha Kristo. Yaani wao walikuwa vipofu, hawakuona, walikuwa wanatafuta sababu tu za unajua hapo kuna mgogoro wa kisiasa na wa kidini. Na ndio maana ukiona mshiriki ameingia kwenye siasa unamhurumia tu. Moja, atakuwa muongo. Pili, atagombanisha na watu wa chama hiki na chama hiki, hamtaelewana. Hata kanisani hakutakuwepo na utukufu. Maana kwa kawaida moja wapo ya sifa za wanasiasa si kusema kweli. Kwa nini wewe mtu wa dini uingie kwenye siasa? Na wewe sio wa kwanza, hata haya majamaa yalikuwa na yanashughulika na siasa. Fungu la 11
Anasema akawajibu,
Akawajibu,
yeye aliyenifanya kuwa mzima
yeye aliyenifanya kuwa mzima
ndiye aliyeniambia, jitwike godoro lako uende.
ndiye aliyeniambia, jitwike godoro lako uende. 12.
Basi wakamuuliza, yule aliyekwambia jitwike uende
Wakamuuliza, yule aliyekwambia ujitwike uende ni nani?
ni nani? 13.
Ndio
Lakini yule mtu aliyeponywa
yule aliyeponywa sasa.
hakumjua ni nani.
Hapo ndio pale hoja ya kwamba simjui, ila najua jambo moja, aliniambia chukua godoro fanyeje. Rafiki, usitafute ujuaji kumjua Yesu zaidi. Maadamu tu umekuwa mwadventista wa Sabato, umemwamini, fanya alichokuelekeza. Acha ubishi, acha kuwa na mgogoro. Maana kuna watu wanaotusumbua pastor na mgogoro wa msalaba wa lesoni. Lesoni na msalaba. Acha upumbavu. Sijui kama mpo hapa, kama mko hapa mtanisamehe tu, nitafanyaje sasa mtoto wa mwenzenu? Mtu ana mgogoro na nembo ya kanisa. Kwa sababu ipi? Kwa mfano, nembo na wokovu gani kwako na kwako? Ikiwepo au ikikosekana, inanipunguzia nini? Inakupunguzia nini? Kama shida ni nembo, chukua wembe, kata ka nembo kale, ondoa ili usome, maana ujumbe hauna shida nao. Acheni kuwatesa watu, acheni kuleta matatizo. Wanakuja na hoja zingine za bima. Mafarisayo yako ndani ya kanisa, wanakuja na hoja ya bima, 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 kanisa limeuzwa. Unajua bei ya kanisa hili? Bei ya kanisa hili ni damu ya Yesu Kristo iliyomwagika Kalvari. Mwana kondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu, tuliyemwangalia asubuhi, ndiye huyu huyu aliyetangaza nenda chukua godoro uende. Simjui. Na mkumbuke yule kipofu wa Yohana 9, anasema ya kwamba yeye mwenye dhambi mimi sijui, ninajua jambo moja tu, aliniambia kwamba wewe kipofu, lakini nenda usitende dhambi tena. Mungu anakuhitaji mtu wa Igoda, uachane na tamaduni za kishenzi, uingie katika nuru ya ajabu iokoayo. Tumaini lote tunalipata kwa Yesu. Mwanaume amepata matumaini, halafu anamsumbua na maswali. Yuko wapi? Sijui kwa kweli. Hata ningekuwa mimi nikwambia sielewi, jambo moja tu, chukua godoro nenda. Nipangoja nisome hoja moja, anasema hivi: wakuu wa dini walikuwa vipofu, walikosa ndoto kulingana na mapokeo yao, lakini walipouza rehema kuu iliyodhihirishwa na Kristo. Hiyo ni Tumaini la Vizazi Vyote, kurasa wa 204. 11, akawajibu yule mtu aliyeponywa, akawaambia aliyeniambia chukua godoro lako uende zako. Aliniambia yule mtu.
Mtu huyu alimpa Yesu heshima kama mponyaji wake. Hakuwa na nia ya uasi, bali alitii amri ya yule aliyemponya. Wewe tii amri ya Yesu aliyekuagiza. Achana na makando kando, achana na matango pori. Hapa ulipo ni kanisa sahihi. Acha kuyumbishwa. Watakwambia hii si anasema huyo kipofu alikuwa na imani, alikuwa na matumaini ya kwamba yeye aliyemwambia anyanyuke. Hata hivyo, mtu wa Mungu, hata kama ungekuwa wewe miaka 30 leo umeponywa, utaachaje kuamini mtu huyo? Miaka 30 unauguaga tu, lakini leo amekuja amesema chukua godoro lako. Na ngoja nikwambie, kwenye kuchukua godoro lako hapo ni tendo la imani. Ingekuwa wewe ama mimi ningeanza, nitachukuaje mimi mgonjwa? Unajua kuna wagonjwa wengine nao wabishi. Wagonjwa nao ni wabishi. Pastor, ukikutana mgonjwa mbishi, nigeuze, kanalialia tu. Sasa huyo mgonjwa alikuwa na matumaini. Namba moja, alikaa miaka 30 akisogea akiwa na tumaini kwamba ataingia kwenye birika. Alipokutana na Yesu, alipoambiwa na Yesu kwamba chukua godoro lako, hakumwambia Yesu ya kwamba ingia kwenye maji, chukua godoro. Kumbuka ni mgonjwa. Ngoja hapa Yesu, kuna sayansi ya uponyaji hapa. Kitendo cha kuanza kunyanyuka ndipo uponyaji unaanza kuja. Hakupona wakati akiwa chini. Aliponyanyuka, alichukua godoro akanyanyuka. Najaribu kuangalia, najaribu kuingia kwenye mawazo yake. Amelala. Sasa mimi nimekaa, lakini yako amelala. Amelala mgonjwa, amepooza, miguu imejikunjana. Anaambiwa chukua godoro. Najaribu kuona ananyanyuka, godoro lilalia, anainama, anakunja, anatia kichwani. Ni tendo la imani. Unapoambiwa kuamini, anza kutenda, ndipo uponyaji utokee. Nisikilize hapo. Hakuna muujiza wa kufunguliwa, hakuna muujiza wa kufanikiwa bila kutenda wewe mwenyewe. Mungu hashughuliki na mambo ambayo wewe una uwezo nayo. Yale ambayo huna uwezo ndio anayokuachia ufanye mwenyewe. Hujanielewa? Mungu anatamani sana yale ambayo yako nje ya uwezo wako na ndio ayafanye. Lakini kubeba godoro alileta mwenyewe akiwa anaumwa. Huenda aliletewa, alibeba mwenyewe. Na ndio maana Yesu alimwambia fanya nini? Beba. Haikuhitaji nguvu ya Roho Mtakatifu. Kubeba godoro inahitaji maombi. Yaani kubeba godoro tu kukunja hivi na kufunga kutia begani inahitaji maombi. Unajua hamjanielewa. Watu wa Igoda, sikiliza. Mungu haondoi wajibu wako. Baraka za Mungu zinahitaji wewe uingie kwenye utendaji. Nakupa mfano mwingine wa kibiblia. Lazaro alipokufa walizika wao. Tuko pamoja? Siku ngapi? Siku 4. Yesu ndio anakuja. Maana dada yake Lazaro alipoambiwa Bwana analia, ungekuwepo jana, angekuwa sikiliza, nionyeshe yuko wapi? Kaburini, nipeleke kaburini baba. Ananuka. Akadhani Biblia inasema kwamba walifikiria Yesu anaenda kulia. Yesu alipofika kaburini, maana walizika wakafukia wenyewe kwa mikono yao wakiwa na akili timamu, wakatia na jiwe. Biblia inaniambia Yesu alipofika pale akamwambia liondoeni jiwe. Ilihitaji maombi kuondoa jiwe. Nani aliondoa jiwe? Nani aliyowawekea? Kwa nini wanataka Yesu aondoe sasa? Nielewe vizuri hapo. Vyote ambavyo viko ndani ya uwezo wetu Yesu hatufanyii. Ufanye wewe ndipo baraka za Mungu zije. Unaweza ukabaki na hali uliyo nayo kwa sababu unategemea Yesu akufanyie. Wajibu wako hauondoi, yaani baraka za Mungu haziondoi wajibu wako kutenda. Huyu jamaa aliambiwa haya. Alipomaliza kuondoa jiwe kwa Lazaro, alipoliondoa Yesu akapiga magoti akaomba, akaita Lazaro, Lazaro akafufuka. Anafufuka Lazaro amefungwa sanda. Sanda nani aliyefunga? Biblia inasemaje? Akawaambia mfungueni. Si walifunga wao? Maana yake ni nini? Chochote ambacho kiko ndani ya uwezo wako fanya. Maombi hayaondoi wajibu wako.
Najua hapa kuna watu mtakuja mnahitaji maombi, tutaomba sawa, haina shida, lakini haimaanishi ya kwamba tunapoomba wewe umeenda kulala. Fanya wajibu wako. Kwa wanafunzi, nenda ukasome kwa bidii ili tukuombee, Roho Mtakatifu akukumbushe. Kwa mkulima, nenda shambani, usikae kijinga hapo tuambie tukuombee, utabaki mkavu Januari to December. Mimi nakwambia kwa jina la Yesu, utakaa hakuna mafanikio, utabaki na hali yako hiyo. Masoko yapo, kutafuta soko haihitaji maombi, inahitaji tu kunyanyuka, kulipa nauli, kutafuta masoko, ama kununua bando, uingie kwenye mtandao, ugugo, utafute masoko ya biashara zako. Haihitaji maombi. Mnataka mfano mwingine wa Yesu alichokifanya? Waliowatumwa kwenda punda kumfungua, si walimfuata? Walikuwa kufungua punda inahitaji maombi. Nendeni mtakuta punda na mwanapunda wamefungwa, mfungueni mlete. Mtu akiuliza mwambieni Bwana anamhitaji. Uniulize, ulishasoma hapo alipofika pale wakapiga magoti kuomba? Kufika punda fungua, aliyetuambia kufungua ndio huyu. Kuna vitu havihitaji, kuna vitu vinahitaji wewe mwenyewe akili yako itende. Huyu jamaa ndiye ambaye tunajifunza leo. Aliposikia tu ni tendo la imani, alipoanza kunyanyuka ndipo uponyaji ukaanza. Na ndio maana hata yale majamaa yanayofanya maigizo kwenye video yanaanza tupa fimbo, kumbe wamefanya maigizo tu. Unaona linaanza kutupa. Kutupa fimbo haihitaji maombi, mtu wa Mungu. Yaani wewe tu kunyanyua godoro utuambie huna Roho Mtakatifu. Sikiza maneno haya. Mtu huyo alimpa Yesu heshima kama mponyaji wake. Hakuwa na nia ya uasi, bali alitii amri ya aliyemponya. Kwa kuwa anasema kwa huyu mgonjwa amri ya Yesu ilikuwa ni ya nguvu kuliko tafsiri za Mafarisayo. Amri ya Yesu ina nguvu kuliko lugha za Mafarisayo. Ndipo Mama White anasema kwa imani katika neno la Kristo mtu huyo akapata nguvu. Kwa nini? Alipata nini? Alitii amri moja na uponyaji ukawa wake. Cha kwanza ni kutii. Tunapoteza vitu vingi kwa kukosa utii. Tumaini, imani, utii, siri yake ni mafanikio. Hatuwezi kwenda kuwafundisha watu, hatuwezi, tutakwenda kwa kumtumainia Yesu. Hatuwezi kwenda kuwaleta watu kwa Yesu tukiwa sisi wenyewe tuna mashaka na hatumjui yule Yesu. Lazima tuone atubadilishe. Yesu Kristo atubadilishe sisi kwanza, ili tufae kuambia wengine Yesu ametuokoa. Na akikuangalia kweli, wanaangalia huyu kweli ameokolewa na Yesu. Sasa wewe mwenyewe una mashaka na Yesu aliyowaokoa, alafu unamwambia unaishiwaje Yesu amekuokoa? Eh? Yesu yupi aliyekuokoa wewe? Wa Nazareti au yupi? Si mnakumbuka hata mapepo yanamjua Yesu. Pale kwenye kisa cha Paulo, anasema mapepo yanasema Paulo tunamjua na Yesu tunamjua, ninyi ni akina nani? Kama mapepo yanamjua Yesu, wewe ni nani usimjue? Wakamuuliza, ni mtu gani aliyekwambia chukua godoro lako uende zako? Lakini yeye aliyeponywa hakujua ni nani. Anasema hii inaonyesha jinsi walivyopuuza muujiza wenyewe na kuzingatia kosa dogo. Walipuuzia, yani badala ya, unajua waandishi wa habari wa kila Kigungu hapo wanajua. Hivi hebu niulize. Hivi mbwa kubweka ni habari? Aha, mtu akapiga mbwa akavunjika mguu, hiyo ni habari? Eh? Hujanielewa. Hivi ukiona mtu amebeba mbwa mkononi au begani ni habari? Eh? Ni habari? Hiyo sio habari kwa waandishi wa habari. Ila ukiona mtu amepanda juu ya mbwa anasafiri, hiyo ni habari. Yaani amepanda mbwa, amepiga suti kama Bomani hapa, halafu yuko kwenye mbwa anawahi, hiyo ni story. Ila mtu kubeba mbwa sio habari. Kwa hiyo wao Waliacha jambo la maana. Muujiza wa yeye kutembea miaka 30 kwao haikuwa story, lakini kubeba godoro na Sabato ndio story. Kinyume na matarajio ya Mungu, kinyume kabisa. Hiyo sio habari. Ingekuwa ni ushuhuda mkubwa, ni muujiza wa uponyaji. Wapendwa, muujiza wako uwe hubiri kwa watu wengine. Usiwe kama hawa jamaa hawa. Biblia anasema hili ni fundisho kwetu. Tunaweza kuzungumza sana nani anavunja kanuni, tukasahau mtu aliyepokea wokovu. Unaanza kuhisi mtu amevunja kanuni, lakini ukasahau ya kwamba kuna watu wanaokolewa. Kama pale ambapo tulifanya huduma tukabatiza watu 12, dada mmoja nakumbuka akawa ana minywele mpaka kwenye makalio. Wazee wakanifuata, mchungaji, kabla hajaingia kwenye maji, tunaomba tumfumue huyu mtu. Nikamwambia mumfumue. Mumfumue kwa lipi? Kwanza nikamwambia mioyo yenu wenyewe haijafumuliwa, mnataka mfumue kichwa cha watu. Unajua kuna vitu vingine, yani mtu na ngoja nikwambie, na huyu dada tulimtoa kwenye baa wakati injili inahubiriwa, anauza baa pale, amekuja leo hajamjua Yesu. Wao baadaye ya muujiza ya kwamba Bamedi amekuja, muuza baa amempokea Yesu, wao habari ni kwamba kwa nini ana nywele. Ufarisayo upo mpaka leo ndani ya kanisa. Ufarisayo wa kuvisema sema kavibinti vya watu wenye wa mama na wa baba, kaone haka kabinti haka, kuharibu uchumba za watu, kuharibu mahusiano ya watu, umbea. Huyo sio msabato. Sikiliza, Yesu bahati mbaya haji kuokoa Waadventista wa Sabato, anakuja kuokoa wazishikao amri 10 za Mungu na imani ya Yesu, ndio wanaookolewa. Mnakatisha tamaa watu. Umemwona tu kijana hapo hayuko sawa, si ukae naye ili umweke sawa. Umeona tu, ngoja nikwambie, mtu mmoja umeona tu amevaa si nini, unaanza unatunga hubiri. Siku hizi mnakuja kanisani na maana nini? Inakuhusu nini wewe? Unajua na shida gani? Mtu mmoja nikakutana naye, sasa mama wa watu aliamini, hajawahi kuambiwa habari ya kuvaa cheni na nini. Na bahati nzuri ni kiongozi wa idara ya wanawake. Huyo mtu amepiga siku ile sasa ya Sabato maalum, amepigilia, amepiga cheni ziko hapa mzee, maana hajui chochote. Mimi nikamchukua nikamwambia, habari shemeji nzuri, unajua wewe ni mtu mkubwa, haya hawafai wa Sabato, tuko chembe wawili. Akafurahi, akaingia kwenye nyumba, akatoa, akawa huru, akapiga mzigo. Nilimsaidia sijamsaidia? Kwa nini unaona tu hayo yaliyotokea, lakini bila kuona roho iliyoko ndani ya moyo wake? Kuna watu ambao wanahitaji kutiwa moyo. Kama ambavyo tumesema kundi la vijana limesahaulika na kulaumika. Tunaweza kuzungumza sana nani amevunja kanuni, tukasahau mtu aliyepokea wokovu. Mafarisayo walikuwa na roho ya kutafuta lawama badala ya kuona rehema ya Mungu. Kuna watu hawana rehema, wanatafuta tu lawama. Lawama. Mchungaji huyu, tumeletewa hapa nani? Jesusi, tumeletewa hapa Jesusi hapa. Ni unga kila siku tu, mizizi tu tunapigwa tu. Balai. Sasa watu wenyewe mmeshachoka. Kwani msisaidie? Huyu kwanza huyu ni dili. Anatibu roho, anatibu na mwili. Hii ni fursa hii. Halafu mnaleta upuuzi tu hapa. Mnakaa sisi ndio silikuwa nawaambia hapa. Pastor alikuwa anawaambia watu wa Mungu, ngoja niseme hii nawe hii mtaona mtakao ifanya. Nilikuwa nawaambia hivi kweli mnatishia watu maisha, tuko Mufindi tuna hela, na ukisoma kwenye takwimu kwa mkoa, kwa kitaifa, Mufindi huwezi ukaikosa kwenye namba 3 ile halmashauri ya Mufindi. Ya pili kimapato. Angalia washiriki wake sasa. Ukomavu tulishadumaa. Tunabaki tu na sifa Mufindi tunaongoza. Umeongoza wewe? Nikawaambia Hivi kweli nikawauliza mfano, hata hizi spika hizi tumekusanya makanisa yote 7, sio 5. Tumeungaunga. Mwanaume mmoja na mwanamke mwenye akili timamu ameshashindwa kufanya jambo la maana tu kwamba hapa hasira takatifu anashusha mzigo wa milioni 16 15, halafu unatulia kwa Yesu. Mnaungaunga, tunatumia nguvu sana hapa. Akitokea mchina hapa atakwambia hiyo spika haikaji hapo hiyo. Habari za saizi. Natamani tuondoke tulipokuwa, twende kwa kumtumainia nani? Na nasema haya baadaye ili kesho kutwa ufunguke ubongo. Tegemea Yesu. Usiwe tu unasema mambo ya kupita, mambo ya dunia. Bado tuko duniani. Hata hivyo hela ni za duniani bado. Nani anakuambia mbinguni kuna hela? Tumepewa tutumie haya hapa duniani. Tafuta hela, ulipe zaka na sadaka, watoto wasome ili wakiokolewa waokolewe wasomi basi. Unafikiri Yesu alifia wajinga? Hata Yesu mjanja alichukua wajinga na werevu. Yuda nafikiri alikuwa mshenzi mshenzi. Mathayo si wa maokoto, funga kazi si Zakayo. Alafu Yesu naye ni wa ajabu, kwa masikini alikuwa haendi kukaa, alikuwa anakaa kwa watu wenye hela. Alipofika kwa Zakayo akaweka kambi. Unajua Yesu yeye mahala zilipo naye anapita pita. Mahala ambapo zipo na Yesu naye anapita pita hapo, anakaa, anakula, anakula. Unataka kuonyesha kwingine alikuwa anapenda ambapo kulikuwa na vitu. Si kwa kina Martha, anaweka kambi anakula kila siku. Msosi. Unataka nikupe mwingine? Elisha hukuoni kwa yule mama tajiri yule. Anapita akajengewa na nyumba, akawa analala na taa akapewa na mafuta juu na meza na kitanda. Kila siku anakula, kula kulala hapo, anaenda kazini anarudi analala hapo. Baraka anamwaga. Sasa kwako hata mzee wa kanisa hawezi kukosea njia kuja kulala kwako. Sikiliza rafiki yangu, lazima uokolewe wewe na vitu vyako vyote. Tumaini letu ni nani? Lazima tuwe na vitu ambavyo vya kiwango, vitu vinavyotupa matumaini. Hatuwezi kupeleka injili na vitu vya ajabu. Hatuwezi kupeleka injili kwa watu ambao wamechoka, watu ambao wenyewe hatuna matumaini. Nitakwenda nikimtumainia nani? Yesu. Mungu akinisaidia sisi nitahubiri wale wakoma wanne wale walikuwa na akili, walimtumainia Mungu kuliko wote Wasamaria waliokuwa ndani. Wakajenga hoja moja tu, tukikaa hapa getini tutakufa, tukiingia ndani tutakufa, tukienda kwa Washami tutakufa. Jambo moja ni bora twende kwa Washami. Omba Mungu anipe kabla ya Ijumaa nihubiri hiyo. Anasema waovu, anasema wokovu wa kweli na ni msamaha wa dhambi. Mtu aliyesamehewa ndiye wa kuzungumza, sio habari ya kuzungumza, yeye ameokolewa, vingine vyote achana navyo. Kiwete huyu aliponywa mara mbili, mwili wake na roho yake. Hiyo ndio Yesu anataka, ponya mwili na roho. Yesu alimuonya ya kwamba uponyaji wa kweli ni katika kumcha, kuachana na dhambi. Kuachana na dhambi kubeba adhabu mbaya kuliko ugonjwa wowote mwilini. Dhambi ndio ugonjwa wa ajabu kuliko wote. Kwa hiyo kisa hiki kinatueleza kwamba tuna kila sababu ya kuzibeba dhambi zetu tuzipeleke miguuni pa Yesu. Beba godoro lako, umekaa mahala hapo, ka dhambi uliko kakalia, umekaa dhambini. Ni dhambi gani uliokaa miaka 30 imekukatisha matumaini, hauna tumaini tena? Sikiliza, Yesu anapita akitoka Yerusalemu, umekaa kwenye masaida yako, sasa anakuja, anatamani wewe ubebe godoro lako. Ni dhambi ipi iliyokuweka muda mrefu jioni ya leo? Ni kipi ambacho unahisi ya kwamba hiki hakiwezi kuondoka? Mtu huyu hakutaka kuficha, baada alitoa ushuhuda wa imani yake kwa Yesu. Hapa ndipo pale msingi nitakwenda. Walipomuuliza akawaambia, fungu la 15 na 16.
Neno la Mungu linasema, yule mtu akaenda zake.
ndio, Yule mtu akaenda, hapo ndipo nitakwenda nikimtumainia nani?
Yesu.
Akaenda kwa Wayahudi. Akasemaje Kwao.
Akawapasha habari Wayahudi.
Akawapasha habari wa kina nani?
Wayahudi.
Mhubiri huyu akawa mhubiri wa walimu wa dini waliokuwa wanajidai wanajua Biblia. Amekutana na Yesu leo, akamwamini Yesu leo, akaenda kwa matumaini. Nimekutana na yule mtu, yule Yesu ni Yesu aliyeniambia nichukue godoro, ni Yesu wa Nazareti, ameniambia niende.
Amen.
Ndipo aliondoka kwa kumtumainia Yesu. Wewe umealika hata mtoto mmoja kuja kwenye kambi hili? Tangu ubatizwe umeleta watu wangapi kwa Yesu? Huyu jamaa hakucheza mbali. 16.
16 anasema, kwa sababu hiyo Wayahudi wakamuudhi Yesu,
Wakakasirika sasa,
kwa kuwa alitenda hayo siku ya Sabato.
Wao yaani wanagombana na Sabato na hawakujua kwamba Bwana mwenyewe ndio Bwana wa nini. Unajua usipojua vitu ni matatizo sana. Sikiliza anavyosema hapa. Ushuhuda, yule mtu akaenda akawaambia Wayahudi kwamba ni Yesu ndiye aliyemponya. Sema mtu huyu hakutaka kuficha, bali alitoa ushuhuda wa imani yake kwa Yesu. Ushuhuda ni sehemu ya imani. Yule mtu alitangaza wazi wazi ya kwamba Yesu ndiye mponyaji wake. Tangaza Yesu ndiyo mwokozi wako. Kwa sababu hiyo Wayahudi wakaanza kumtafuta Yesu. Hapa ndipo upinzani rasmi ulipoanza. Sabato ikawa uwanja wa mapambano kati ya Yesu na viongozi wa dini. Mafarisayo waliona utukufu wao kuhatarishwa. Kwa hiyo walimchukia Yesu badala ya kumkabili. Sabato ambayo ilikuwa ishara ya upendo wa rehema ya Mungu waligeuza kuwa chombo cha chuki na upinzani. Sabato ilikuwa ni njema, wakaigeuza kuwa chombo cha chuki. Tatizo la Mafarisayo lilikuwa ni Sabato yenyewe, bali mapokeo yao. Tatizo la Mafarisayo lilikuwa ni si Sabato yenyewe, bali mapokeo yao ya mioyo yao migumu. Waliona kuvunjwa kwa desturi zao kuliko wokovu wa mtu. Wacha kuona wivu watu wanapookolewa. Tatizo kubwa zaidi la Mafarisayo lilikuwa ni upofu wa kiroho na wivu, si utii wa kweli kwa Mungu. Tunaweza kuangukia kosa lile lile la Mafarisayo, kushikilia taratibu na miundo ya kibinadamu kuliko upendo na rehema ya Kristo. Wapendwa, jioni ya leo napenda kukutia moyo. Hapo ulipokaa unajua umekaa kwa muda gani kwa huo uovu ulio nao. Dhambi unaifahamu mwenyewe iliyokufanya unyong'onyee hivyo ni matokeo ya dhambi. Ni nini ambacho kimekuweka mbali na upendo wa Yesu? Na inawezekana umekatishwa tamaa, na wakati fulani shetani anakukumbusha uovu wako, lakini habari njema, Yesu anakuita leo, nenda. Haijalishi uko katika mazingira gani. Kama huyu jamaa aliondoka akijua moja, simjui, ila anajua imani yake tu iliniponya. Mungu anahitaji watu ambao wanatamani kumweka mizigo yake kwake. Ikiwa nawe natamani kwa nami ni miongoni mwao, natamani Baba anibebee mzigo wangu. Wenda ni mzigo wa familia, ni mzigo wa dhambi, ni mzigo wa mambo yote ambayo nadhani kwamba sasa wanataka kuweka tumaini kwa Yesu, waweze kunyosha mkono. Kwa nini usisimame tuombe pamoja nami? Pastor Kisosi, karibu tupatie ombi. Kati pastor anakuja, waweze kusogea hapa mbele. Mlango uko wa wema, mlango wazi huo, Yesu ameufungua na hakuna kufunga. Mlango wazi ajabu uliachwa kwangu, kwangu wazi wazi kwangu, msalaba tutabeba daima na Wa Yesu hushinda, tunainama kwake, mlango wazi ajabu uliachwa wazi kwangu, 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 wazi, wazi kwangu.
Baba Mtakatifu, muumba mbingu na nchi, jina lako litukuzwe. Sisi watoto wako mara nyingi tumeumizwa na dhambi. Jioni ya leo Bwana, tunakuja kwako kwa imani. Tunahitaji kubeba magodoro yetu na kwenda nyumbani kwa matumaini na furaha tukiwa tumepona. Asante Bwana kwa neno lako ambalo mtumishi wako umempatia, nasi tumelisikia. Bwana, tupatie tena, tuko tayari kusikia. Jioni hii tuweke huru kila mmoja wetu mahali fulani ambapo tunaumia katika dhambi, na ukatuponye Bwana. Lakini tupatie imani ya pekee, tupate wokovu siku japo tuingie mbinguni hata na watoto wetu. Baba wa mbinguni, asante kwa mtoto wako ambaye kwa kweli umemfungua, nami kwa jina lako namweka mikononi mwako, ukamrehemu na ukamponye. Ikiwa kuna mapepo ya kila namna yakatoweke kwa jina lako Yesu. Kimya kimya, hatuna haja kusikia kelele za mapepo, yakaondoke tu, na hivyo Bwana ukamtawale kwa jina la Yesu, amina. Inuka binti, inuka. Haya, inuka.
Bwana awabariki, awaangazie nuru ya uso wake. Tukutane tena panapo majaliwa. Mungu awabariki sana.